Kwangu kadi hii kwangu mimi ni muhimu sana. Hata kama lazima nijue kweli mtu huyu ni positive, lakini mahudhurio yake ya kliniki yake ni muhimu kwangu na kuweka kwenye faili lake, ndani ya faili lake. Kwa hiyo tukishaweka kadi hii ndani ya faili, tunaanza kuonesha yale maelezo yaliyokuwa ndani ya faili. Hili ni faili ambalo lina logo hili letu ya 4A9 African. Kwa hiyo nimeongeza neno African. Kwa hiyo ni kitu kinacholeta matumaini katika bara la Afrika. Ndio maana nikaweka hii. Na umuhimu wa kuweka faili ni kupata yale maelezo ya mgonjwa. Alipokuwa anatibiwa, ametumia dawa aina ngapi, hospitali gani, ameishi katika mazingira gani, paka nampokea mimi natofautisha, je, huku alipokuwa kwa muda wote. Kwa mfano mama huyu ni mtu mzima, ametumia dawa hizo ambazo mama mmoja amezitambua kama karanga takriban miaka 18. Miaka 18. Na alipokuja kwetu au alipokuja kwangu, ndani ya mwezi mmoja na wiki moja amepata mafanikio ambayo ni ya ajabu, ni ya ajabu, amepata mafanikio ya ajabu. Na kubwa zaidi kwenye vipimo nitaizungumzia baadaye. Sasa maana ya kuweka hili faili ni kuonesha nguvu ya dawa ya 4A9 na nguvu ya dawa alizokuwa anatumia huko. Je, kuwaka moto miguu kumeondoka kwa kiasi gani? Kuwashwa mikono na miguu kumeondoka kwa kiasi gani? Ukosefu wa nguvu umerudi kwa kiasi gani? Ili tuweze kuona tofauti ya dawa za wenzetu na tofauti ya dawa ambayo imesajiliwa ndani ya taifa letu. Mgonjwa wa namna hii hata umueleze nini, haiwezekani, hakuelewi, kwa sababu anajua alipotoka, changamoto alizopitia, maelezo aliyoambiwa, anajua namna gani T.R.Msigwa amemsaidia. Na hii itakuonesha picha halisi ya nguvu ya dawa za wengine na nguvu ya dawa yetu. Na mimi namshukuru sana Mungu, wagonjwa hawa dua wanazoniombea, fanyeni fitina kila mnakayoiweza, lakini itadunda, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo una mwisho na utabaki kuwa uongo. Hili ndio jambo ambalo faida ya faili hili. Napata historia yote, najua kila kitu ambacho mgonjwa kafanyiwa na watu wengine, na kuwa najua tulipomchukua sisi hadi tulipomfikisha. Sasa angalia namna gani picha zinavyoonyesha, na narekodi kila kitu kwa mgonjwa, kila kitu na rekodi ili kuwa na kumbukumbu, lakini kuwa na tahadhari, kwa sababu watu wananunulika. Kuna taarifa ambayo unazisikia, kuna mtu alikuwa anatumiwa na mataasisi fulani anajitangaza, leo anafungua kesi kwa sababu tu kitu fulani alichokitaka, tena anataka pesa nyingi kweli. Kwa hiyo ukiwa na taarifa hizi, na hili nisaidia Zanzibar, acha niseme kidogo Zanzibar. Zanzibar, nilipokwenda Zanzibar watu wengi wakawa wananifuata. Wakubwa fulani wakatengeneza fitina fulani, T.R.Msigwa anaziwia watu kula vidonge na nini, wakaandaa kesi nzuri sana. Lakini rafiki yangu wakati tunaishi, niliwahi kuishi kidogo katika taifa fulani la Kiarabu, akaniambia soma historia ya Zanzibar. Nikaisoma historia vizuri ya ndugu zangu wa Zanzibari. Kwa hiyo nikawa nimeelewa. Kwa hiyo nilipoenda Zanzibar wenyewe niliwapiga na picha wagonjwa. Ukitaka msaada nikusaidie, lazima niwe na picha yako, niwe na maelezo yako, niwe na saini yako. Wale watu wote waliokuja kwangu wakawa na hiyo taarifa. Nikawa na taarifa nazo. Sasa ile bomu walipotengenezwa walipeleka kwa waziri, kipindi hicho serikali ya vyama viwili, waziri alikuwa sasa hivi ni mwenyekiti wa chama fulani, mezani kwake ikaletwa ile bomu pale, ile barua pale. Bahati nzuri mimi ile faili nilikuwa nalo. Nikaitwa, nikaenda na watu wengi tu, zaidi ya watu watano, wanasheria, waandishi wa habari na kila kitu. Tulipofika tukakaa mezani pale kwa waziri, waziri akaanza kuzungumza na makatibu wake na nini, mimi nikaonesha ushahidi ule. Nikatoa ushahidi, nikaonesha picha na nikamwambia hii fitina imetengenezwa na fulani na fulani na wamelipwa kiasi fulani, lakini ukweli ni huu hapa. Sasa walete tofauti na ukweli huu, wakawa hawana la kufanya na la kusema. Kwa hiyo kuweka kumbukumbu, ninajua kuna watu Wananufaika na miradi.